Mwafu unaenda US lini? Okay, so yeah, tulishiaga that visa appointment, yes. Vile tulisemaga a lot of creatives, I ended up being the only person alipata hii visa. Mimi nikishia US, especially bila hii raya iko next to mimi, I'll not be able to do what I want to do. That's why nilibaki nimeshelve hiyo whatever yangu na hope that Ian ataenda for another appointment. I really hope ataipata, but sasa sipoipata sana itani force, my hand will be forced ningoje maybe spring, 'cause siwezi tokea huko winter jo, na siwezi tokea fall. So now I'm thinking of next year, ningoje time kajua jua kanaanza kutokea hapo, 'cause spring ndio kuja before summer, sindio? Around hiyo time nawezaenda ni make sure tu nimestampiwa iko active.
Maybe April.
But I'm really hoping ka tutaishia at least na wewe. Rapture pia ilibidi sasa apose kila kitu ya kuenda, like ile date alikuwa amepatiwa, date ya next year hajaipush forward, 'cause anataka by time anaenda chances zake zikuwe high. But pia yeye akiget na hii raya moja ijapata, 'cause hii raya ndo kuna vitu zile yeye hufanya like behind the scenes, the camera work and what. So we need this dude. Can we do the whatever without him? Yes, but as we keep saying, we are perfectionists. It won't be what we want. Itakuwa quality itakuwa 50-50. So for the quality to be really dope, we need this dude to get his visa. But now, Ian, there's a very easy way wewe kupata hii visa. Ushaisikiaga unaweza apply for visa ya States in another country? Unajuaga hivyo? Yeah. So all you need to do ni kwenda Ghana, kuwa umevaa makeup, alafu ingie kwa embassy hivi, because the parliament in Ghana wameback a bill, a proposed amendment to an anti-gay bill that would make identifying as LGBT punishable by a 3-year prison sentence, sindio? People who campaign for LGBT rights could now also face up to 10 years in jail. Hii ilikuwa kwa BBC Africa. So of course hii ndio opportunity ya wewe. Pigilia tu kamake, unakapigilia kwa gate kuzashikwa. Pigilia ka makeup kwa gate, alafu unaingia kama umeswing mkono uko like, yeah.
Hata wakwambia like wanakuuliza, "When do you intend to travel?"
Yes.
Naambia as soon as possible. You guys inaenda tu hapa UG.
Yeah, so kuna hiyo.
Yeah.
So hii story, but unaichukuaje hii story ya Ghana, UG, like wameanza kuputi kitu kama like something very serious to discuss and
It's waste of resources.
yeah.
Waste of resources. As in when in developing countries, I don't hata see developing countries that are trying to develop themselves.
Yeah.
Kuna vitu sana sana wanafaangalia the basic needs. Kuna zile shida zenye zinatukumba, cost of living. It's not even the cost of ngono.
Yeah.
Like who is doing who is doing who. Can we even have these LGBT and Q guys with healthcare, with good education, with food?
Yeah.
Wameangalia how the citizens wanaishi first, ndio waende these other guys, because this is a lifestyle.
Ndio tuende kwa hizo.
Wengine they are just trying to live.
Yeah.
Yeah, there's a difference. So they're misprioritizing. Na maybe one thing yenye Uhuru ashaisema, aki have those bilateral talks na Barack, ile time alikuwa hapa in 2015, remember it's a non-issue because we have issues, we have real issues, man.
Yeah. US. Yeah. It's an issue. Yeah.
Yeah. You unataka hata kama ni watu wana feel, they want to express themselves in some certain way, stima ipotee.
'Cause unajua kitu funny na when you think about sex in Africa, sisi hatukuagi watu wa PDA, public displays of affection.
Exactly.
When's the last time uko unatembea tao Nairobi City ukaona a heterosexual couple holding hands ama a heterosexual couple kissing?
Holding hands. You ni kitambo.
The only time utapata that happening has to be at night next to a club, unacheki, ama in a club. So that means if wase wa LGBT wanaweza tumia the same rules na wase wa heterosexual, unaweza ishi hii country without someone ever knowing, because all it means is usishikane mkono na chali yako kwa streets.
Ama kwa parking lot. Exactly. Yeah.
Kawe ni dem, usishikane mikono na dem yako kwa streets. Lakini the fact, I think wasee wengi wamekama wakareduce life yao to sex, 'cause unajua hivyo ndo inakaa inakama wamekama wakareduce life yao to mu have ngono na ule, 'cause ukireduce to your level ndo sasa watu watakuwa na time ya kukudiscriminate, nacheki itakuwa na ile like, ah, cheki ule, 'cause unachekigi ukienda online you're bound to find au ndio wanapostiana as boyfriend boyfriend ama girlfriend girlfriend, au ndio ifanyaga more than the rest of us, and it's sad,
Si tunangojanga expose.
yeah. Ujipate kwa Edgar Obare uanze kujitetea vile we na dem yako ni whatever.
Yeah. Yeah.
So I think au ndio wanapushi nini sana. Of course kila mtu anataka kila mtu akuwe na rights zake, nacheki. But saizi as things stand in ndio nafanya vitu kama hizi. Of course Africa, if I was given a priority ya kitu ya kufight, kitu ya kwanza naweza fight ni corruption. But still, would I be worried about PDA ya LGBT? Yes, I'd be worried for mseka wewe. Nikwambie kwa nini? Mtoi wako akiwa small, like your son, yeah? Because I worry when it comes to this story, I worry about sons even more than daughters, eh? 'Cause hii ya daughters inakuaga, ah, unaunderstand? Like a son, hiyo ita break heart yako design ingine, Ian, unajua hivyo? Like given a choice between watu wako wawili come out of the closet, niko sure dem utalala son, buda, utalala. Hata niko sure mwafu iko nini, wacha ikae tu.
You got siku kama yaani ukiona tu beshte yake
Yeah. Itakucrush sana.
you know,
But sasa tukinormalize PDA ya that sort kwa TV, watoi wale wako, 'cause mtoi waga asexual, unajua hiyo? Like okay, I'm assuming, I'm hoping nimeitumia vizuri, but watoi hawanaga, before afike adole hawana any identity. That means wanaweza swing both ways, unajua hivyo?
Yeah.
Kitu yote ile ameona ikihappen anaweza icopy. So kama one of the best shows ile napenda kabisa, kuna show inaitwa Warrior. Ni show ilikuwaga Cinemax, but saizi imemove from Cinemax imeenda iko Max, streaming app ya HBO. Guy just wameamua siku hizi Hollywood there just has to be that G scene, it has to be there. Na imefika level niko like, kwani not every story has that? Hii kitu inakuwaga ni action jo, watu wanatandikana, but hata hii kutandikana kuna dudes wawili kopo kwa kona, yeah.
Pia wanatandikana.
So unajua na worry, nakwambia juu hiyo story, na worry juu ya mseka wewe kusa uwezi watch hiyo kwa hao, kusikiwatch kwa hao kamtoi kako kakiona kanafikiria hiyo ni normal, 'cause unajua kuna ile time unaweza watch kitu then by accident, 'cause sisi unakungaga ilikuwaga tu hata hizo kissing scenes kwaga TV na change haraka kabisa.
Eh. Yeah.
But saizi wamekaa, Hollywood imekaa imekuwa like nikaa ukitoa script na isikue inclusive of everyone, there's a problem.
Yeah. Ni kama unajua last week was, I don't know, Pride Day ama Pride Month.
June ilikuwa Pride Month.
Guy, you guy, my team, man. My team, Chelsea. Unajua si ni the pride of London. Si sujiita hivyo. You are like the pride of everyone. And na kulikuwa na that parade. Chelsea supports that. And I was thinking, ulianza kuwatch futa ukiwa how old?
Nikiwa young, nikiwa neza kuilike kabisa nikiwa 10, nikiwa 10, like it's not now watching it and yeah.
Mm? Ulianza kulike futa, kulike, yeah, like I like, I love this game. Yeah.
Nilikuwa nacheza nikiwa mtoi, but nikiwa 10, that's the first time niliwatch World Cup. Alafu through that now became really interested in watching it. Of course time zetu, by the time tunaiwatch, we used to watch like days later. And mwambega watu the only not even I think it's even months later, the only reason nilikuwa na support Arsenal ni because even back in those days nikiangalia nilikuwa naona this it was like the only team with a lot of black players, so that's how nikaenda nikipenda.
Yes, of course. Yeah. Exactly, yes.
Yeah, but yes.
Yeah. But of course, you are safe then. You didn't know what Arsenal ilikuwa inafanya or behind the scenes. Ama zile charities ilikuwa ina promote.
Yeah.
But sahi unapata a 10-year old, you're not, your daughter is not even 10, she can operate gadgets, she knows what she likes, anajua she can follow wale to teens mi wana akiwatch hapa. So a football mad kid, Kenyan kid, East African kid, African kid who is football mad, akishika Arsenal and then angalie last month, this ye alikuwa na watch two sport, but sasa even sport inaweza mwambia anaweza chezea the other side, unaona?
Yeah. Alafu inanikumbusha ile story nishapatianaga story hapa, like one of the few words naweza speak za Kiluya ni mbeho shipoto.
Yeah.
Nakumbuka hiyo story nipe na vile nililearn juu ya mbeho shipoto nilikuwa I was 11 years old.
Nipeni.
I think nishapatianaga hii story.
Yeah.
Na nikiwa 11 niko limo, kuna dem alikuwa, she was 12 years old, na yeye alikuwa ashaingia dole. So since ameingia dole alikuwa fascinated na unajua sex kabisa. So alikuwa anapenda kubonga juu yake because she was also super bright. And she's the one ule like out of nowhere aliniambia story, and I remember like as a kid I was so unmoved cause kwangu hiyo ilikuwa tabia mbaya.
Inakuprovoke.
Like nilikuwa nashindwa sasa ni ujinga gani unaniletea. A year later adola ikanilipukia.
Uko like mpea alienda wapi?
Acheki. Yeah.
Yeah.
So that's how much kids like this is such a non-issue for watoi.
It's an issue, eh.
So ukianza kuiput ati design unataka mtoi akame out. Unajua unataka watoi akame out even at 5. Mtoi yuko 5. Ati unataka mtoi yuko 10 aseme ati sasa nataka kwenda kufanya gender reconstruction. Alafu unapata hii sana ndio story nilikuwa nakwambia juu ya Democrats na Republicans. Like those, yeah, this is Democrats.
Unajua, it is Democrats now. This is Democrats, yeah.
Alafu juu unacheki hata nini nikiangaliaga mse kama nani anajifanyisha he's happy, huu Magic Johnson. Magic Johnson mtoi wake ushachiki ule son wake. Son wake utembea tu ka dem, msearch. Hey, mtoi wa Magic Johnson utembea ka dem.
Nilikuwa nimecheki
Alafu apart from that Dwyane Wade. Dwyane Wade yuko na mtoi wake anatembea ka dem. Angalia all these other white basketball players, hautapata wako na nini. Because pia I feel like sisi kama black people worldwide tunakuwaga tumekuwa victimized in so many things that ile time watu wanakuwa victimized wakianza kunini tunataka kuidentify now. So unapata hata hii story ina happen more in black whatever than even in white. Yo ku come out. Unajua like yeah, umecheki son.
Oh, usi ni yule sijui billionaire kids or something. Si alikuwa kwa nini?
Yeah.
Yeah.
Alafu cheki mtoi wa Dwyane Wade. Mtoi wa Dwyane Wade madhake alikuwa anazusha. Because I think huyo mtoi yuko like 12 years old. Atembeaga kaa dem. Unajua yuko like 12 years old, anatembea kaa dem, anataka kufanya hiyo whatever reconstruction surgery. Nani amekataa? Anaitwa madhake, ule birth mother.
Oh God.
Macheki. And hii story, yeah, cause literally hii kitu kuna unacheki ule manini wanaita ma Republicans wanaitaga ni mental illness.
Nyaka.
Na ni mental illness. The minute uko na deiki na unafikiria we ni dem, ni mental illness. Najua. Na understand uko na deiki na unapenda deiki, hiyo ni yako.
Ah, it's a disorder. It's a disorder.
Hiyo sijakataa, wewe enda ushereke. Lakini the minute uko na deiki na unasema we ni dem, ni mental illness. Na tunafaa kuitreat hivyo. Cause hii kitu, where do we draw the line? Mi saizi nikitokea niende American Embassy saizi niseme I identify as an American, hazitakubali niende States. Nakwambia buda ulizaliwa Kenya.
Exactly.
Niko like me in my mind najua nilizaliwa US, so I identify as an American. But the minute nimeenda pale, hey, cheki Ian, the minute nimeenda pale mi na hii ndevu yangu hii, I identify as a female.
Yeah. That's where you belong. Huh?
Like, oh, thank you. Like unacheki.
Yeah.
So mental illness ni mental illness. So kuna zile level za nini, na si ati mtu anataka. Kuna the real queer wale tulibonga juu yao last time, intersex. Mpaka ulicheki kuna msali kuenjoy ati tulibongaje juu ya the intersex without Ian kusema the ayes have it. Unajua kwa LGBT.
The eye, oh, the ayes have it.
Yeah. So yeah, kuna hiyo nini, but hii story, it's such a tricky time kuraise mtoi that I don't know.
Yeah.
Like mi mwenyewe niko na mtoi mmoja And nimekuwa nikiplan wa pili, but I'm even afraid 'cause wa pili, like if you were to ask me like what naweza taka nikiget mtoi, naweza taka, sema naweza taka son, sindio? But do I want to raise a son ile time like every 2 minutes kutakuwa na two dudes?
There's a son. The agenda is being, you don't even pushed.
Yeah, 'cause
The agenda is being shoved down our throats, yeah.
saizi ina nini wacho, 'cause yes, kitambo everyone atakwambia in their life ushaionaga msee ukajua huyu msee ni he's gay, unajua, like just naturally. Hata nakunga tukiwa saiko, kuna wasi walikuwa naangalia, unaona huyu msee kuna vile, but ilikuwa like out of thousands of people it was always one person.
Ata, yeah.
Saizi ile wamemake ati every story of five people one person has to be azi.
See. Yeah.
So hiyo ni nini.
Okay.
Alafu saa I try kuimagine raising mtoi as maybe a Kenyan in America, raising a son, 'cause mi daughter vile nashinda nikisema, yeah, hiyo niko 50-50, hiyo ita ni break vile son inaweza ni break. Mwaga honest, naimaanisha ati niko homophobic or anything, but siwezi taka mtoi wangu akue, 'cause unajua it comes with so much that this kid has to deal with. Huo ni mtoi akitoka every day hujui ka atarudi, 'cause usahau homophobia ni real, unajua hivyo. Mtoi anaweza tandikwa, yeah, especially hii time ya live your truth.
Can it be even Hata anaweza kuwa sexually assaulted.
Yeah. So hizo ni vitu sitaki kunini juu yake. So.